Somo la 19. Sifa nne za uzima wa milele. Sehemu ya kwanza. Biblia imeongelea sifa za mtu atakayeurithi uzima wa milele. Zipo nyingi, lakini tutaangalia sifa nne za mtu atakayeurithi uzima wa milele kutoka katika kitabu cha Zaburi 24 mstari wa 3 hadi wa 4. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Zaburi 24 mstari wa 3 hadi wa 4. 1. Mtu aliye na mikono safi. Tumeona hapo juu neno likiuliza, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Jibu tunalipata katika mstari wa 4 kwamba mtu aliye na mikono safi. Swali: je, mtu aliye na mikono safi yupoje? Biblia imejibu hili swali katika Zaburi 15 mstari wa 2. Inasema ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake. Zaburi 15 mstari wa 2. Huyu ndio mtu mwenye mikono safi, mtu ambaye ni rafiki wa Mungu, atatenda kwa ukamilifu na kwa haki. Mikono ni vitendea kazi ambavyo tunavifanyia kazi kila siku. Kwa hiyo mikono safi ni kutembea katika haki. Tazama hapa. Lakini mwenye haki ataishika njia yake, naye mwenye mikono safi atazidi kupata nguvu. Ayubu 17 mstari wa 9. Ukisoma Isaya sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 16, utaona jinsi Mungu anavyoonyesha maana halisi ya mikono safi. Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, mwombapo maombi mengi sitasikia. Mikono yenu imejaa damu. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya. Isaya sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 16. Ukisoma hapo juu utaona Mungu anasema mikono yao imejaa damu, yaani ni michafu. Kwa hiyo wajioshe, wajitakase na waondoe uovu wa matendo yao yasiwe mbele za Mungu, na waache kutenda mabaya. Kwa hiyo sifa mojawapo ya kuurithi ufalme ni kuwa na mikono safi. Zaburi 24 mstari wa 3 hadi wa 4. Ubarikiwe sana. Sehemu ya pili. 2. Mtu aliye na moyo safi, moyo mweupe. Katika Zaburi 24 mstari wa 3 hadi wa 4 inatuambia kwamba mtu atakayeurithi uzima wa milele awe na moyo safi. Biblia inasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Mathayo 5 mstari wa 8. Ili umuone Mungu, moyo safi ni lazima. Huwezi kumwona Mungu bila huo. Je, tunakuwaje safi? Biblia imetujibu swali hili, inasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Yohana 15 mstari wa 3. Yesu alichokuwa anamaanisha hapo ni wakati wa sasa, yaani baada ya msalaba na baada ya Pentekoste. Moyo safi tunaupata tunapozaliwa mara ya pili. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Kwa hiyo mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ataumbiwa moyo safi na roho mpya iliyotulia ndani yake. Ukiangalia katika waraka wa Yohana, Biblia inasema, kama mkijua ya kuwa yeye ni mwenye haki, jueni ya kuwa kila atendaye haki amezaliwa na yeye. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 29. Tunaona kwamba kila atendaye haki amezaliwa na yeye. Haleluya! Mkiri Yesu kuwa ni Kristo. Kila amkanaye mwana hanaye Baba, amkirie mwana anaye Baba pia. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 23. Kwa hiyo ukimkiri Yesu unaye Baba.
Tukikaa ndani yake na Baba atakaa ndani yetu. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24. Kumbuka, na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia, yaani uzima wa milele. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 23. Usione aibu kumkiri Yesu Kristo ni Bwana. Ubarikiwe sana. Sehemu ya tatu. Biblia imeongelea sifa za mtu atakayeurithi uzima wa milele. Zipo nyingi. Katika somo letu tuangalie nne tu, na leo tutaangalia moja kati ya mbili zilizokuwa zimebaki. Tatu, mtu asiyeinua nafsi yake kwa ubatili na dhambi. Asiyeinua nafsi yake kwa ubatili. Zaburi 24 mstari wa 4b. Ukisoma Biblia ya Habari Njema inasema mtu asiyeinua nafsi yake kwa ubatili ni mtu asiyeuelekeza moyo wake katika upuuzi na dhambi. Mtu wa namna hii ndiyo atakayeurithi uzima wa milele. Kwa hiyo, ili uurithi uzima wa milele, unatakiwa usiuelekeze moyo wako katika upuuzi na dhambi. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 11 inasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala walevi, wala watamanio, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 11. Neno linasema watu wa namna hiyo hawawezi kuurithi ufalme wa Mungu. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Haleluya! Biblia inatuambia tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, kwa maana hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa na huo utakatifu. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Waibrania 12 mstari wa 14. Tujitahidi kwa bidii kubwa kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ili tuweze kumuona Mungu. Mpendwa, mtu asikukatishe tamaa katika hii safari ya kwenda mbinguni. Songa mbele, hata kama umeanguka mara 100, amka, songa mbele ili siku moja umuone Mungu. Ubarikiwe sana.